Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo vyetu. Ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imewaidhinisha wagombeaji 12 kati ya 13 wanaowania ugavana katika kaunti ya Taita Taveta. Kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti zenye wagombea wengi zaidi wanaowania kiti hicho. Kesi Mio anaarifu zaidi.
Kampeni zimechacha na ahadi zimenoga, huku mchaka mchaka wa kinyang'anyiro cha kiti cha ugavana umepamba moto. Hii ni baada tu ya tume huru ya IEBC kuweza kuidhinisha wagombeaji 12 kati ya 13 ambao wanawania kiti cha ugavana katika kaunti hii. Tukumbuke tu gavana wa kaunti hii ambayo yuko mamlakani, Granton Samboja, aliweza kuidhinishwa rasmi hapo jana na Agnes Wakesho akiwa tu mwanamke wa kwanza kuweza kuidhinishwa kuweza kuwania kiti hicho cha ugavana. Kufikia sasa tu ni mgombeaji tu mmoja ambaye hajaweza kuidhinishwa, na hii leo anatarajiwa ifikiapo saa 4 atakuwa ameweza kupeleka stakabadhi zake, na ni Patience Nyange. Atuweze kupata baadhi tu za hisia kutoka kwa wale ambao tayari wameweza kuidhinishwa.
Elections will come and go, lakini amani, peace. Na ninamaanisha nini? It is upon all the candidates kuongea na supporters wao kwamba kuwe na peaceful campaigns kila mahali.
Tufanye siasa ya amani, watu wasidanganywe. Kama kuna kwingine nasikia watu walikuwa wanapeana vitambulisho, wasipeane vitambulisho vyao kwa sababu ya pesa ndogo ndogo. Uongozi ndio injini ya kila kitu katika hii dunia. Tukinunuziwa viongozi ama tununue, basi sio vyema.
I believe with all the experience that I've learned in losses and victory, I think I am able to put this together and run a formidable campaign that will be able to ensure that we not only espouse the values that we hold very dear to our people, but also rally them to support our agenda of transforming this great county of Taita Taveta.
Na safari, kitu cha muhimu katika hiyo safari ni kuzidi kuongea na wananchi, kuwaeleza ile mipango ambayo tuko nayo, na pia kusikiliza wananchi zile changamoto ambazo wanazipitia hivi sasa. Manake malengo ni kwamba baada ya tarehe 9 kuwe na mabadiliko katika utendakazi na utoaji wa huduma kutoka kwa serikali ya kaunti kwa manufaa ya wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta.
Certificate ni hii kwa mikono kama independent candidate, na sasa we are ready to go.
Ambaye huwa nafuata nilikuwa kwanza nipate kibali cha IEBC. Mungu akatufanikia tukapata hiyo kibali tarehe 4 mwezi huu, na wale mlikuja tukasherekea hiko kibali. Sasa kwa kweli tushafunguliwa mlango ili sasa tutoke tupige siasa zile kubwa.
Kwa sasa wito kutoka kwa wagombeaji hawa ni amani katika kaunti hii, na kwamba wanataka wagombea wengine waweze kufuata tu kuweza kuhakikisha kwamba wanapopiga kampeni zao kuanzia sasa hadi ambapo wataweza au wakazi wa eneo hili wataweza kupiga kura, basi waweze kufanya kampeni za amani ambazo hazina vurugu wala matusi. Na hiyo tu ndio wito ambao pia imeweza kutolewa kwa wapigaji kura katika kaunti hii. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na mtazamaji, tunaendelea na mengi. Umesikia kwamba katika kaunti ya Taita Taveta wagombea wanaowania kiti cha ugavana idadi yao ni kubwa mno, ikiwa amesalia mmoja tu, Patience Nyange, ambaye siku ya leo anatarajiwa naye kuenda na kupeleka stakabadhi zake. Lakini tuelekee katika maeneo ya Kisii ambapo Crispin Otieno pia yeye leo hii anatufahamisha kwamba wapo wagombea ugavana wawili ambao pia watakuwa wanajitokeza mbele ya maafisa wa IEBC angalau stakabadhi zao ziweze kukaguliwa ili wasubiri kuidhinishwa tayari kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao. Crispin Otieno, labda wagombea hao wa ugavana wawili ni kina nani na wanatarajiwa kufika saa ngapi siku hii ya leo?
Naam, Rashid, nipo katika makao makuu ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC hapa mjini Kisii, ambapo hii leo kuna wagombea wawili ambao wanatarajiwa kuidhinishwa baada ya kuwasilisha stakabadhi zao rasmi. Kwa sasa ambaye yuko kikangaoni ni ambaye anaidhinishwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa sasa ni Ratemo Onchiri ambaye ni mgombea wa Kiti cha ugavana kutoka chama cha Usawa, na hapo baadaye vile vile kutakuwa na mgombea wa mwisho ambaye anaitwa Biogo Josiah ambaye ni mgombea huru wa kiti hicho cha ugavana, pia anatarajiwa hapo baadaye mwendo wa alasiri. Kwa hivyo jumla ya wale ambao ni wagombea kiti cha ugavana kaunti ya Kisii mpaka sasa inasalia kuwa watu saba, na miongoni mwa wale ambao tayari walikwisha idhinishwa ni pamoja na ambaye anawania kiti hicho kwa tikiti ya chama cha ODM, Simba Arati, vile vile ambaye ni mbunge wa eneo la Nyaribari Masaba Ezekiel Machogu ambaye anataka kiti hicho kwa tikiti cha UDA. Vile vile kuna Sam Ongeri ambaye aliwahi kuwa waziri akiwania kiti hicho kupitia chama cha DAPK. Vile vile kuna Manson Oyongo ambaye anawania kiti hicho kwa chama cha Kenya National Congress. Kando na huyo pia kuna naibu ama waziri wa kitambo serikalini Chris Obure pia ambaye anawania kiti hicho hicho kupitia chama cha Jubilee. Kwa hivyo baada ya kukamilika kwa shughuli hiyo hapo baadaye, basi tutakuwa tukishuhudia kivumbi kikali katika kaunti hii ya Kisii, ambapo wagombea wale ambao tayari wamekwisha idhinishwa walikuwa wanasema kwamba wako tayari kuendeleza kampeni zao kote Kisii na kuhakikisha kwamba shughuli hiyo umeandaliwa kwa njia ya amani pasi na vurugu. Kwa hivyo kwa kiduchu tu ningependa tu kuhusisha baadhi tu ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii watuambie tu wao wangependa kuona kampeni ya aina gani wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu. Tuambie unaitwa nani?
Asanteni. Kwa majina naitwa Mary kutoka Sugubo, mkazi wa Kisii County. Mimi kama Mary nimeshapiga kura Kisii County mara mingi, lakini sijawahi faidika na hiyo kura ya kupiga sasa. Kwa kifupi naenda kuona hivi, sisi kama wananchi tumeshaelimika saa hii, tutajua mwenye tutapigia kiongozi aliye na utu bora, akuwe na mja Mungu. Mara ya pili hawa akitetea walemavu, atupee school fund ya watoto, akiangalia na wale watoto wako na talanta zao. Huyo ndio tutaweza kupata tumpigie kura saa hii, hatudanganywi, wacha watu wote waelimike.
Asante sana. Tutakuwa tukizungumza na hao wengine hapo baadaye kwa sababu hapo mwendo wa saa 7 tutakuwa tukiangazia kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti hii ya Kisii katika taarifa zetu za hapo ya saa 7. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali ilivyo Kisii, Rashid, na nitakuwa nikirejea kwenu ama nitakuwa nikirejea kwenu hapo baadaye. Kwa hivyo ni hayo kwa sasa kutoka kaunti ya Kisii, kwako studio Rashid.
Naam, shukran sana Crispin. Nikitumia msamiati kama kikaangoni, tuelekee moja kwa moja kaunti ya Mombasa. Hassan Omar Sarai yuko pale kuidhinishwa. Na mtazamaji, huyo ni mgombea wa ugavana kwa tiketi ya UDA Hassan Omar Sarai ambaye ashafika mbele ya maafisa wa IEBC katika kaunti ya Mombasa kwa stakabadhi zake katika siku hii ya leo, asubiri kuweza kuidhinishwa ndio apate fursa ya kutimiza kusudio lake la kutafuta kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa. Kumbuka kwamba katika siku hii ya leo tu baada ya kukamilika kwa yeye kuweza kuidhinishwa katika mipango ambayo yuko naye katika siku hii ya leo, ni kuendelea na safari zake za kunadi sera za UDA, ambapo hapo leo hii anatarajiwa baadaye akishakuwa ameweza kuidhinishwa saa 4 asubuhi atakuwa maeneo ya Marikiti akiwa na wafuasi wa chama cha UDA. Ndio ratiba ya Hassan Omar Sarai siku hii ya leo, atakuwa katika maeneo ya Marikiti, baadaye ataelekea moja kwa moja katika maeneo ya Jua Kali Express mida ya saa 7 atakuwa maeneo ya Kijiweni Mikindani, alafu baadaye elekea moja kwa moja katika maeneo ya Changamwe. Mwisho atakuwa na mkutano pale wa hadhara katika maeneo ya Tijara Old Town kabla kumaliza maeneo ya Kengeleni katika wadi ya Kongowea. Hassan Omar ambaye mgombea mwenza wake ni Selina Maidha hivi sasa ndo wako mbele pale, akiwa pia ameandamana na mwaniaji wa tiketi ya useneta kwa chama cha UDA ambaye yuko naye kwa pamoja.